Ninyi vipi? Si vitu tu vya kuelewana hivi. Mbona sasa mnataka kunibaka? Ni tuelewane tu yani.
Yanazungumzika. Mbona ulikuwa unakimbia sasa? Ungesimama tumalizane au?
Shida mnataka kunibaka sasa.
Oya, hey, nyinyi.
Oya, nani?
Mwacheni wewe mwanamke.
Wewe kama nani?
Unataka kunijua mimi nani, wewe nani? Nimewambia mwacheni huyo mwanamke. Nitawapasua sasa hivi.
Wasikiliza beach boy bwana. Si wenyewe wanaume na wewe mwanaume. Kama vipi unga tena tukapige wote kiuni. Simuona jinsi alivyo huyu mwenyewe biashara huu. Twenzetu tukapige hapa unga tela.
Sikia. Mimi ni mwanaume. Lakini sio mshenzi kama wewe ambaye unahitaji kumuingilia mwanamke bila ridhaa yake. Mwacheni huyo mwanamke. Nitawapasua sasa hivi.
Au sio? Wanangu, tondokeni, achaneni na huyo mshamba anataka kupiga peke yake huyo.
Kuna wakati nyinyi wasichana hayo mavazi yenu yatawaletea matatizo sana, kwa sababu hakuna mwanaume rijali ambaye anaweza kuvumilia kuona maumbile yenu. Ulikuwa unaenda wapi?
Nilikuwa naenda kudanga tu. Nakutana nao njiani wanataka wanibake.
Sawa, nenda kadange.
Kaka, samahani. Unaweza kunisindikiza ninakoenda? Maana naogopa wale wasije wakanifuata tena wakataka kunibaka.
Kumbe huna adabu eh? Yaani baada ya kukusaidia kukutoa kwenye matatizo, unataka nikupeleke mpaka kwenda kudanga? Wewe ni chizi eh?
Sasa nisikilize kwa umakini. Iwe mwanzo na mwisho leo kunisumbua, kwa sababu huwa sipendi mazoea na mwanaume yoyote yule.
Kwa nini unasema hivyo Chaugwadu? Wakati mimi nakupenda eti.
Wewe koma. Unampenda nani? Yaani kulala na mimi siku moja tu unahubiri upendo kwangu. Au umesahau kama mimi ni malaya?
Mimi nilijua hilo. Lakini haupaswi kuwa hivyo Chaugwadu.
Hebu usinipotezee muda bana. Ulishawahi kuona wapi malaya anapendwa? Au ulishawahi kuona wapi malaya anapenda? Itakugharimu akuja wewe. Kwanza umeniuzi.
Sasa mimi nimekuuzi nini hapa?
Yaani umenisumbua kwa muda mrefu sana kunifuatilia. Nikajua utanikamia, utanisipakua, utanipa mishindo. Lo! Una show mbovu kama mpira wa China. Yaani kama ni mwanafunzi basi wewe ni chekechea hata awali hujafika. Unashangaa?
Mama, sisi tumeshajiandaa tayari.
Sawa mwanangu, nyinyi nendeni tu shule, msijali kuhusu mimi, nitakuwa sawa.
Sawa mama, lakini unaonaje Tunu aende shule, mimi nibaki hapa ili niweze kukusaidia majukumu yako ya nyumbani? Maana hali yako ya kiafya unajua fika kabisa sio nzuri, na tukikuacha hapa unaweza ukapatwa na shida.
Hapana mwanangu, nyinyi nendeni shule, maana elimu itakusaidia wewe, mimi pamoja na mdogo wako.
Sawa mama, ubaki salama. Ingawa moyo wangu ni mzito sana, lakini hakuna namna.
Usijali mwanangu, ondoa wasiwasi ili masomo yaweze kukuingia vizuri. Tunu mama,
Abe mama.
nenda ukasome, ukirudi utakuta nimekupikia chakula kizuri sana. Sawa mama, nakupenda sana.
Sawa mama, nakupenda pia.
Tami, hebu tulia basi kwanza.
Gwaso, hebu acha nimpige huyu malaya yako asiyejua uchungu wa mume.
Tami, hata ukimpiga sasa nafikiri anasaidia kitu gani? Tulia basi kwanza.
Hebu mwache huyo mkeo anipige kama kweli yeye ni sensia. Alafu kinachokufanya ukasirike na kutaka kunipiga ni nini labda? Malizana na huyo mmeo ambaye alikuwa ananisumbua kila siku kunitaka.
Unaongea nini malaya wewe? Unaijua thamani ya mume wewe? Au unaongea tu kahaba mmoja wewe?
Wewe unaijua thamani ya mume? Ungekuwa unaijua thamani ya mume, huyo mumeo angetulia na wewe mkeo unaijua thamani yake. Lakini amenifuata mimi na sikumlazimisha anilete kwake.
CHAUGWADU, hebu nenda basi kwanza. Hebu epusha ugomvi. Tami, hebu tulia basi kwanza.
Alafu sasa, na usichokijua, mimi ndo CHAUGWADU. Ugwadu ninao, uchachu ninao na utamu pia ninao. Kwa hiyo kaa kwa kutulia.
Bro, vipi? Mbona kama vile watu walikuwa wanagombana? Shida nini?
Hamna chochote kile kilichotokea.
Hakuna chochote kilichotokea. Mwambie ukweli mdogo wako kwamba wewe ni malaya. Umeingiza mwanamke ndani ya chumba chako ambacho unalala wewe pamoja na mimi mke wako. Hivi kuondoka siku mbili tu unanisaliti. Hivi mwanaume hauna hata aibu? Kwangu unakosa kitu gani? Lakini wifi, huyu kaka yako ameingiza mwanamke mwingine kuzini naye ndani ya chumba changu mimi, kitanda changu.
Shoga yangu Kachumbali, vipi? Mbona uko hapa unalia? Nani amekukwaza?
Taki. Wale pale wale. Yule pale na yule pale kila siku wanakuwa wananionea mimi hapa, alafu eti wanakuwa eti wanakuwa wananizomea.
Ni akina nani hawa wanaokuonea vichakubimbi? Niwafuate nikawachambe.
Ni yule pale, yule pale, yule pale wifi, alafu na wifi yule pale, alafu eti wanakuwa wanavuta bangi wanamkimbiza mbwa.
Basi sawa, mimi nitawafuata nikawakomesha hao vichakubimbi. Sawa, uwe unaoga sasa, alafu kesho nitakuletea nguo nyingine. Sawa shoga yangu?
Kumbe wewe hapo unanipenda mimi hapa eh? Wewe shoga yangu, kumbe unanipenda. Hata mimi hapa nakupenda mbona?
Mimi ndo shoga yako haswa ninayekupenda. Nakupenda wewe shoga yangu.
Alafu umeniambia unaniletea na pipi eh? Wale pale utawapiga. Haya.
Hicho kibega nikabidhi bro. Bila shaka kashakupangilia.
Yeah. Kashanipangilia kila kitu yani. Vipi mbona kama hivyo kuna nini?
Ah, kuna maboya wananikimbiza huko.
Basi kuwa sangalai basi.
Unajifanya unajua kukimbia wewe. Una mbio sana eh? Kimbia na hapa sasa.
Sikieni niwaambie. Hakuna nisichokijua katika maisha yangu. Kwa hiyo hakuna anayenitisha kati yenu. Kwa sababu hamna utofauti na mimi.
Unasemaje wewe kichupi?
Kama ulivyosikia.
Shikamoo. Marahaba.